Ya pekee sana ambayo siku hiyo ni kupambana na roho za mizimu.
Amen. Amina.
Watu wote ambao wamezaa wana vitomvu vya watoto na ambao vitomvu vyao vilikatwa wajui mahali vilipo, walionyolewa nywele za kichawi.
Amen. Amen. Amina.
Na siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu.
Amen.
Mizimu yote iliyokuwa inakutinga lazima ikuachie.
Amen.
Ko tayari mizimu yaachane na maisha yako?
Niko tayari.
Kwa hiyo kama ulinyolewa nywele au uliwahi kuota unanyolewa nywele, ulinyolewa kwa mganga, ulinyolewa kwenye msiba, ulinyolewa kwenye kiuchawi, uliamka ukakuta umenyolewa baadhi ya sehemu kwenye kichwa chako.
Amen.
Hakikisha ile siku tunakuwa na mafuta ya urejesho wa akili.
Amina.
Urejesho wa nini?
Akili.
Akili ya mafanikio.
Yes. Amen.
Akili ya Yesu Kristo asema Bwana atawapa akili katika mambo yote.
Yote.
Yoyote anacheza na akili yako na akili za watoto wako, lazima Ijumaa hii awe kichaa.
Amen. Amen.
Wapigwe wazimu ama waachwe hivyo hivyo?
Wapigwe wazimu.
Kwa hiyo kama ulizaa watoto, una vitomvu vya watoto nyumbani kwako.
Yes. Amen.
Vile vitomvu usiviache mpaka vikupotee.
Yes.
Hakikisha utakuja navyo, vitamiminiwa mafuta maalum.
Amen.
Na utaelekezwa ni nini cha kwenda kufanya na hivyo vitomvu na hizo nywele za watoto ambazo umekuwa nazo.
Amen. Amina.
Una vitu vya kimizimu.
Ndio.
Una mkoba, una fimbo, una manguo ya marehemu ya mizimu. Hakikisha unazileta hapa, uachane na mizimu.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Uko tayari mizimu ikuache?
Niko tayari.
Hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa mizimu.
Amen.
Na huo ndo Yesu ametuamuru siku ya Ijumaa tushughulike nao.
Amina.
Hiyo amina ni kidogo sana.
Amina.
Kwa hiyo matatizo yote yanayosababishwa na mizimu na akili zako ambazo aidha za watoto wako zilizoharibiwa, ni lazima zirudishwe hapa siku ya Ijumaa.
Amen. Amen. Amina.
Makofi yanakuwa machache.
Yes.
Basi makuhani, ni wakati wa kumiminia watu mafuta. Mafuta unamimina katika mkono wa kushoto.